Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, hii ni KC1. Leo tunakuja na mapya ambako TP Mazembe wakiwa ndani ya Benjamin Mkapa wanakuja kuikabili vilivyo Yanga. Na Katumbi, bilionea Katumbi ameongea wazi milioni 100, achana na ile milioni 100 mama, milioni 5 ya mama, milioni 10. Hamna hela. Sasa yeye kaongea kwamba milioni 100 goli. Imetengwa milioni 400 ambayo kiasi kwamba inawashushua walio wengi. Jamaa ametimba na ndege lake. TP Mazembe ina ndege, ina uwanja, ina viwanja, ina maakademi. Sio Yanga ambao Katumbi ameongea kwamba hamna timu. Leo Mwamba amedai limetengwa milioni 400 za shilingi ambazo ni bajeti ya hizi timu zetu za kibongo kama ulivyokuwa hujui. Hizi ndio bajeti za Yanga, Simba. Mwamba ametenga milioni 400 special kwa niaba ya goli. Ukifunga goli milioni 100, ili mradi TP Mazembe iifunge Yanga. Na hii ni morality ambayo ni pongezi kubwa na support kubwa ambayo vilabu vingi Ulaya vinashindwa kufanya support kama hizi, kasoro Real Madrid tu. Na hiki kitu watu watakwenda kushuhudia kandanda safi yenye ubora, sababu Mazembe ni timu kubwa, imefanya mazuri miaka iliyopita, ni timu yenye jina, ni timu yenye historia na ni timu yenye kutengeneza vipaji, wakiwa na akademi, wakiwa na akademi ya kike, wakiwa na timu ya kike ambayo specially undani wa Mazembe na Yanga ni nafasi ya kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma ni mwanya mrefu sana. Licha ya Yanga kujistawi na wachezaji ambao ni vikongwe, lakini bado TP Mazembe inabaki kuwa Mazembe yenye historia miaka nenda rudi. Ndio timu pekee ambayo imecheza final ya National Continental Cup. Hawa wameweza kuperform huko Abu Dhabi. Na leo hii Katumbi ameongea kwamba milioni 400 imetengwa kwa niaba ya ushindi. Ukifunga goli milioni 100. Imagine kitu kimoja. Je, Tanzania kuna hela? Au hela za huyu mjamaa ni za ukweli aidha ni za upepo? Kwa sababu hakuna kitu kinachokuja kuivunja takwimu ya timu zote Tanzania ambako Mama Samia Suluhu anaitenga milioni 10 kwa niaba ya goli, aidha milioni 5 kwa niaba ya goli. Leo Mwamba anatenga milioni 100. Ni kitu ambacho kinawasumbua wengi na ni kitu ambacho kinawashusha wengi hadhi. Ina maana kwamba Katumbi anakuja kudidimiza, kuonyesha Tanzania kwamba hamna hela, bali hela ziko wapi? Ziko DRC. Hawa watu wamewekeza vilivyo. Ukiwaona kwa macho utaona kwamba ni watu wadogo sana, lakini ukweli ni kwamba hawa ndio wenye pesa, wanazo pesa zinachezewa kiasi kwamba hata Mo Dewji unaweza ukajiuliza, je, Mo yuko na pesa kama hizi zinazotoka wazi? Ni siri. Ina maana pesa ni siri, mtazamaji na msikilizaji. Leo Mazembe wakiwa kwenye uwanja wa Mkapa wakiwa wanaikabili timu special, timu nzuri tu, wakiwa wanaikabili timu nzuri ambayo inakwenda kuonesha ubabe wake, ambayo inakwenda kuonesha uwezo wake kwamba sisi tunaweza. TP Mazembe wakiwa na bonge la ndege likiwa linabeba uwezo wa kubeba abiria 250 za 220, akiwa amelinunua yeye mwenyewe bilionea kwa pesa zake. Imagine vitu kama hivi ni vitu ambavyo vinawashangaza walimwengu na vinaendelea kuwaweka walimwengu kwenye utofauti mkubwa, watu wakijiuliza, je, hela hizi ni za halali? Basi Mwamba Moise Katumbi Chapwe, mtu wa Lubumbashi, amewahi kuwa governor, pia vile vile ni mfanyabiashara mkubwa Zambia, Angola, Kongo na nyinginezo nchi. Unaambiwa Mwamba ana hoteli Italy, Mwamba ana mijengo Uingereza kama ulikuwa hujui, Mwamba ana hoteli Ubelgiji, Mwamba ana mahoteli Ufaransa. Ni mtu ambaye amewekeza, na huyu ni mwenye asili ya Italy, ni Wayahudi wenye asili ya Italy. Huyu ndiye miliki pekee Barani Afrika ambaye anamiliki timu yake yeye mwenyewe, haijamilikiwa na mtu mwingine, sio GCM, sijui namiliki hivi maisha, yeye anamiliki Mazembe yenyewe. Akitoa pesa anatoa zake yeye mfukoni. Hawa ni miongoni mwa wafadhili duniani ambao wanazo hisa zenyewe zenyewe binafsi, tofauti na wafadhili wengine wana pesa nzuri lakini bado wanamiliki timu. Ebana, hii ni KC1 ambayo ni channel yako nzuri. Leo hii imekuingiza na kukuletea mazuri na makubwa. Endelea kusubscribe na kucomment. Milioni 400 zimetengwa, milioni 100 kwa goli. Karibu.